Fitness.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kanifikisha siku ya leo, siku ya kupima uzito salama. Nizidi kumwomba Mwenyezi Mungu siku ya kesho anifikishe salama.
Nzuri sana. Vipi kwa uhakika ushindi upo kwa sababu Dimoso sio wa leo au wa jana au juzi. Maona ni bondia wa kitambo alafu amekula chumvi kabla yako.
Mara nyingi mtu aliyekula chumvi nyingi anakaribia kuugua safura. Kwa hiyo yeye ajiandae tu kuugua safura basi siku ya kesho.
Nzuri sana. Mambo vipi?
Safi. Safi kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tumejiandaa vizuri hadi kufikia leo, maana yake tuna asilimia 99 kuelekea katika shindano letu ambao tunakamilisha kesho asilimia 100. Bondia yuko vizuri. Nimesikia hapo walisema kwamba bondia ni bondia wa kitambo yeye vipi, lakini kama unavyojua rekodi sisi tunawapiga waliokuwa juu ili kushika nafasi zao. Kwa hiyo Dimoso yeye ajiandae na kipigo, maana yake kipigo cha aina mbili, aidha knockout au kwa point. Kwa hiyo yeye atakapokuja ndio atakapopokelewa. Kwa hiyo kipigo kipo, yaani ni asilimia 100 katika kipigo hicho.
Kiongozi wangu, aisee, safi kabisa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko fiti kama chuma, bondia yuko vizuri sana. Tunamsubiri mpinzani wetu atoboe hiyo kesho. Alimesema raundi ya tatu, raundi ya tatu inamhusu yeye. Kwa hiyo mapema tu.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.